Mazingira yetu, afya yetu. Mazingira yetu, afya yetu.
Jina naitwa Sarah Pima, ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Human Dignity and Environmental Care Foundation, HUDEFO. Tupo hapa kuungana na Arena Recycling na Women in Recycling kufanya usafi katika fukwe hii. Ni kweli swala la takataka katika fukwe zetu limekuwa ni tatizo sugu, na pia saa nyingine inakuwa ni nje ya makusudi ya binadamu. Saa nyingine anakuja sehemu kama hii anaona hamna sehemu ya kutupa taka. Sisi kama wadau tumeanza sehemu mbalimbali kuweka dustbin. Katika fukwe ya Koko umeona tuna dustbin ambazo tumeziweka na tunajitahidi kuongea na manispaa hasa hasa katika kuweka ushirikiano wa wadau pamoja kati ya wananchi, manispaa, serikali za mitaa na wote watumizi ambao wanaenda katika fukwe hizi, ili kusababisha zile fukwe ambazo zinakusanya katika sehemu za zile taka ambazo zinakusanya katika sehemu za fukwe ziweze kuchukuliwa kiurahisi. Tunashukuru sana manispaa ya Kinondoni imekuwa ikitoa support, imekuwa tukishaweka dustbin tukiwaambia waje wachukue taka ni rahisi kuja kuchukua taka. Lakini pia tunaendelea kutoa elimu kuanzia mitaani. Tuna program mbalimbali kama wadau ambao tunatoa kuanzia mitaani kuambia watu wasitupe taka ovyo, lakini pia tuna kampeni kama sisi HUDEFO inaitwa Mimi na Chupa Yangu, ambayo inasaidia kupunguza zile taka ambazo ni za mara moja ambazo zinazalishwa, ili kupunguza taka ambazo zinakuja hadi huku kwenye fukwe, kwa sababu tunaamini kabisa taka zinaanzia katika mitaa yetu, zinaenda kwenye mito, baadaye mvua zikija zinakuja katika fukwe zetu. Hivyo tumejitahidi katika kutoa elimu na kuja na kampeni mbalimbali ili kuweza kuweka swala hili vizuri na kuzuia uchafu wa taka hasa hasa katika fukwe zetu. Na kikubwa zaidi ni tunazidi kuomba ushirikiano kutoka serikalini na wadau mbalimbali na madona mbalimbali ili kuwezesha ili swala liweze kufanyika kwa urahisi. Wadau wa mazingira au wadau ambao tunasafisha hizi fukwe tupo wengi, lakini saa nyingine wengine wanakosa resources za kuweza kuweka hizi vichukulia taka katika fukwe. Lakini pia jinsi ya kuchukua hizi taka kuweka wale wadau wa kupeleka katika gari husika ili ziweze kufika eneo husika. Lakini pia tunaendelea kusema kuwa sorting ya taka ianzie nyumbani, katika familia, mashuleni. Kila mtu ni mhusika mkuu katika kuleta mazingira safi na salama. Asante.